Dada. Dada. Katumwa nini? We dada. Amka bwana, kalale kwenu wewe. Wewe. Wa dada. Wewe bidada wa kusoma. Wa kusoma. Sasa hizi.
Sasa hizi waza nini?
Sasa salamu nayo ni shida.
Basi salama.
Sawa.
Nisikilize kijana. Nimefuata hela yangu ya kodi. Sijaja kwenye maongezi, sina stori na wewe. Sitaki chochote kusikia kutoka kwako, nataka hela yangu ya kodi.
Lakini mamjengo, si unaona kabisa kama hali sio nzuri sasa hivi.
Kwani kusaidia nini?
Nipe muda kidogo.
Nikupe muda mara ngapi? Hivi unajua nimekuvumilia kiasi gani wewe? Ungekuwa wewe ungeweza? Eh? Unajua nilipata shida kiasi gani mpaka kujenga hii nyumba? Nisikilize kaka, nikwambie. Nataka hela yangu leo.
Sawa. Lakini si unaona kabisa kama hali sio nzuri. Ungenipa muda kidogo nijitafute tafute mama yangu.
Nikupe muda kiasi gani?
Basi naomba hata siku mbili.
Huyu kaka siku mbili? Nisikilize nikwambie, usichokijua sasa. Nakupa siku hiyo. Ni leo tu. Kuanzia kesho nahitaji chumba changu babangu. Sina masiala na wewe. Kama kukuvumilia nimekuvumilia muda mrefu sana. Mimi nishachukua hela za watu huku ndani. Kuanzia kesho kichumba kuna mpangaji anakuja. Kwa nakupa siku hiyo. Fanya chini juu baba, nataka chumba changu kuanzia kesho. Yaani kesho kunaingia mpangaji humu ndani. Tafadhali kijana, fanya chini juu, nahitaji chumba changu. Uniachie chumba kesho, nahitaji chumba. Sina maelezo na wewe. Sijui umenielewa?
Sawa, sawa.
Dadi vipi bwana, moto unakuja kutana hivi mwanangu?
Biboy. Yaani hapa mwanangu nina bonge la msala. Sijui hata nianzie wapi. Unajua mpaka najihisi kama vile mimi na mkosi eh?
Dadi, nyoka basi, naona unaangalia hivi, unaangalia hivi, nyoka basi ndugu yangu nikuelewe.
Mwanangu na bonge la mkosi. Mkosi bini msala. Nisije nikaongea mtu akasikia. Yaani hapa naongea na wewe. Nimetoka nyumbani. Nafika nafungua mlango. Nakuta binti kalala chini. Alafu kwa bahati mbaya sana ni mwanafunzi. Namsogelea. Kazima na sura yake sija kuiona hata sehemu yoyote.
Dadi, kila siku mimi naongeaga na wewe kuhusiana na masuala ya kutembea na wanafunzi. Kwani huoni mashangazi mtaani? Sasa ushakanyaga sasa.
Kutembea. Biboy. Mimi sijatembea naye. Nimekwambia ni sura ngeni, sijawahi kuiona sehemu yoyote ile.
Sikia tu hizi. Usinifanye mimi mpumbavu. Usinifanye mimi mjinga rafiki yangu. Yaani mtu atoke huko alikotoka aje aingie ndani kwako. Hakufahamu. Amnaga kitu kama hiyo bana. Ah, hiyo haiwezekani ndugu yangu basi. Kuwa serious basi.
Ndio maana mimi mwenyewe sielewi.
Sikiliza, mimi nitakusaidia lakini nataka unyoshe maelezo, uniambie ilikuwa 1 2 3. Sasa unapopita pita hivi mimi nakuwa sikuelewi ndugu yangu.
Sio bwana ambavyo wewe huelewi. Mimi mwenyewe sielewi hivyo hivyo. Kwa sababu nimetoka zangu kwenye mishe zangu, nafika nafungua mlango mtu kalala na simjui. Nimekaa pale nimetathmini, sijapata majibu. Mlango unagonga. Nafungua hivi mwenye nyumba.
Ananiambia Twizy, nakupa siku hii, siku moja, ondoka kwenye nyumba yangu. Sasa kwenye hali kama hiyo nitaondokaje pale? Na tayari kashakula hela ya mpangaji mwingine.
Hiyo mbaya.
Napewa siku moja niondoke. Yule naye simjui pale ndani. Na unajua kabisa wanafunzi jela. Kiukweli nimekaa nimetathmini pale ndani sijapata jibu. Nikasemaje? Na mwanangu Genius namwaminia, B-boy mwenyewe. Nikimfuata ataweza kunishauri jinsi ya kutatua hili swala.
Sikia safi yangu. Hapa hamna mtu yote anayesikia. Achana nayo. Hapa kabla tujafanya kitu chochote kile, nikahakikishe je, kweli amekufa yule binti?
Hapo umenena.
Ndugu yangu, onekana mwanangu kweli. Ndugu yangu, huyu kafariki. Hatupo naye tena bro.
Ni kweli kaka. Huyu kavuta. Yaani hii ni kafia geto, Hussein machozi.
Hivi dadi, huyu manzi anaonekana ni mrembo sana. Haujaishi kweli?
Kaka, yaani mimi nimetoka huko kwenye safari zangu. Naingia ndani namkuta hivi hivi unavyomwona wewe. Hivi hivi. Unajua najiuliza sijui katumwa, kwa sababu sio rahisi, yani sio rahisi mtu atoke tu huko aje kulala ndani hivi.
Sasa kama katuma na nani?
Kaka, unajua mpaka nakuleta wewe, mimi sina cha kufanya. Yaani akili yangu imefika mwisho kabisa. Tunafanya nini?
Sikia sasa, usishauti sasa, usishauti. Sasa hivi majirani zako hapa labda mna uadui, labda mna chuki, labda maana yani kila nikifikiria nikafikaje humu ndani sielewi. Kaka, tusipoangalia hii issue itatupeleka jela. Tutapotea kabisa, yani tutapotea. Tutapotea. So nafikiri katika mazingira kama haya brother, tunafanya nini? Usongee kwa nguvu. Kapita. Semiwa. Yaani mpaka nahisi pressure, mpaka nahisi pressure bro. Sasa sikia. Nafikiria kitu kimoja. Sitakuwa idea nzuri, lakini inaweza kutusaidia kwenye situation. Kwa namna ninavyomuona huyo, tukimfunga funga kwenye box, tukipata box moja kubwa, tukamfunga. And then tutafute mshikaji mwenye gari.
Twende kaka.
Kama kawa vipi?
Shwari.
Poa, inakuaje?
Kama kaa fresh, lakini tunakaa mzigo ketu hapo hivi.
Kama kawa niambie.
Tunapeleka kule kwa kina Abdul.
Ah, kwa kina Abduli pale juu.
Pale tu kwa nani?
Fresh, nipangilie mwanangu hapo.
Hapo sasa wewe utuambie mazingira yanakuaje kipengele, alafu familia wewe mwanangu.
Sawa. Kama naendesha mimi si ndio? Mimi nakufanyia 70. Ila kama unaenda mwenyewe toa 50 tu fresh.
Sasa mwanangu sikia. Yaani mimi nitaendesha gari, nitapeleka mzigo, nitarudisha.
Sisi kama wanao mwanangu tumejipanga na 30 tu.
Mwanangu kweli kabisa. Yaani mabisho umewaka hivi mnasema 30.
Ah, mwanangu umeanza tena unaanza kutujaji mzee wangu.
Unatusema sasa mwanangu.
Sio nawasema, sema fresh.
Tusaidie.
Kwa kuwa unaenda mwenyewe na mshikaji hapa sio mbaya. Utaendesha mwenyewe au vipi?
Haina shida, nitaendesha mwenyewe tu. Alafu ni nani? Haichukui muda yani, ni kama nusu saa tu hivi.
Haina shida, shika funguo.
Bali kama
Vipi mzee?
Kama kaa.
Kama kawaida. Bwana samanini, kuna mzee mmoja ameelekeza nje kumuulizia kijana mmoja anaitwa Lemi. Kati yenu ni nani? Niko na mzigo wangu nyumbani, naomba tuwaishe sehemu chapu kwa na kukeshi 70 mwanangu.
Vipi huyu?
Niko na wanangu hapa, kuna mzigo nataka nipeleke sehemu.
Kaka, nakutia hela yani sasa hivi chapu kwa kaka, nakugia 70 yako mzee.
Wanangu inakuaje hapa?
Sikiliza.
Inakuaje kwa hiyo hapa?
Sasa ni katukuta huyu jamaa, sisi tumeshawahi. Tukawa tunaomba tu tuende chapu. Sikia mwanangu, ni chapu tu kwa haraka mwanangu, tunaenda chapu tu kwa haraka mwanangu.
Hamna. Umesikia mwanangu, mpatie
Sikilize bro.
Poa mwanangu,
funguo mshikaji hapa.
Nisikilize.
wewe vipi mwanangu, mbona unakuja kunishika kama hivi mwanangu?
Sikiliza kwanza, sikiliza bro. Nisikilize, nisikilize.
Sikia sasa. Sikia, usimind mwanangu, mimi baadaye nitakucheki.
Fanya hivyo ndugu yangu.
Au vipi?
Poa, sawa.
Ulikuwa wapi? Nimekusubiri muda mrefu sana.
Baby. Nilikuwa nimetoka kidogo. Nilikuwa hapo na ndugu yangu Biboy.
Alikuwa kwangu, nyumbani kwangu.
Unajua unanichanganya. Kwa hiyo ulikuwa kwa huyu hapa.
Sasa nakuchanganya vipi baby? Kutoka tu kwenda kwa ndugu yangu napo ni shida.
Basi sawa. Ni mimi nimekuja nyumbani.
Sasa unaona kabisa niko na mgeni baby. Si unaona kabisa niko na mtu, wewe nenda baadaye njoo.
Bwana, mimi nilikuwa nimekuja hapa nyumbani kwako.
Sawa. Lakini baby, si ungekuja baadaye. Si unaona kabisa hapo na mgeni.
Basi sawa. Baadaye. Shem, bye.
Bye Shem.
Umeniambia nirudi baada ya dakika 5. Alafu nakuja tena yaani wewe una matatizo gani?
Hapana baby. Njoo basi baadaye.
Hapana, siwezi kuja baadaye. Sasa yaani naingia hapa hivi unavyoniona ndo nimekuja.
Nisikilize basi.
Hapana. Shem. Nakuona uko na mwanafunzi, uogopi wewe?
Ah, shemeji bwana, si unajua tena sisi mambo yetu vijana. Panishampigisha vitu nini, amepoa, baadaye baridi. Usijali shemeji.
Ah, haya, lakini kuwa mwangalifu zaidi maana hao ni wanafunzi kumbuka.
Yeah.
Baby, si unaona? Unajua mimi mwenyewe hapa nilikuwa najiandaa niweze kuondoka. Twende bana.
Basi sawa. Haya Shem, baadaye.
Twende.
Ah, poa shemeji.
Utamsalimia akiamka.
Haina shida shemeji, tamsalimia.
Mwanangu umetisha. Yaani umetisha Yaani sijui hata ingekuwaje. Yaani nilikuwa nishachanganyikiwa.
Yaani mwanangu hapa nimechoka mwili, akili na kila kitu kwenye mwili wangu.
Sijui ingekuwaje.
Yaani kama sio kupiga hivyo tu, tungekuwa tumeisha kabisa. Sawa, kaondoka.
Sikia. Mimi naona tujaribu hapa. Umenielewa? Kwa sababu kokote tumehangaika hayupo. Wenyewe? Wenye nyumba?
Kaka za saizi?
Salama kwema.
Kwema.
Mambo vipi bro?
Kama kawa ni aje?
Oh, samahani kwa usumbufu ndugu yangu.
Bila samahani.
Sisi bana tumepotelewa na ndugu yetu. Yaani tumejaribu kuzunguka mtaa wote huu na nyumba zote za hapa kuulizia, labda huenda atakuwa yupo, lakini hatujapata bahati ya kujua yuko wapi. Kama umetuonea huyo mtu ama pia labda kwa bahati mbaya maybe labda uko naye, tulikuwa tunaomba ndugu yangu tumpate.
Mwanafunzi?
Ni mweupe hivi, ni mweupe hivi.
Sijaona mwanafunzi yoyote kaka.
Kaka upo serious hujamuona?
Sijaona mwanafunzi yoyote. Labda mmesema mnaishi wapi?
Sisi tuko round hapa hapa mtaani. Mtaa mbele tu hapa.
Basi kama nitamuona nitawafahamisha.
Sawa, hamna neno. Sikia dada. Kama ikitokea nikimkuta na mwanaume yoyote, nitampasua ama jela itamuhusu. Mimi mambo ya kijinga sipendi. Tuondoke.
Haya kweli.
Unaona sasa mwanangu? Just imagine mfano mtu akija hapa ndani akamkuta, si ni kesi mbili hizi. Kesi ya mwanafunzi na kesi ya kuua. Ah. We dada. We dada. Ona sasa. Umepita nyumba zote huko, unakuja kufia hapa. Ina maana nyumba zingine hujaziona huko? Ah.
Dadi, acha kushauti. Unashauti nini? Unafahamu kabisa kwamba hapa nje kuna njia watu wanapita. Unapiga sasa wakisikia unachokizungumza itakuwaje?
Ina maana huoni kama huu ni msala? Biboy. Wakitukuta watu hapa, hii ni makosa mawili, kosa la mwanafunzi na kosa la kuua. Yaani unaenda jela moja kwa moja.
I know that. Ndio maana niko na wewe toka asubuhi. Tunahangaikia tunamtoaje huyu dada hapa. Yote nafanya hivi kwa sababu wewe ni mwanangu, siwezi kukutupa, siwezi kukuacha dadi. Nafanyaje sasa? Unavyoshauti, unapopiga makelele ndio utazidi kuingia kwenye matatizo zaidi.
Sawa. Lakini wewe mwenyewe umeona kabisa kuna watu wamekuja kumuulizia hapa. Je, kama wangeingia ndani ingekuwaje? Biboy, nisaidie ndugu yangu. Nisaidie na yaani mimi nakutegemea wewe. Tafadhali nisaidie.
Nini sasa? Niko hapa kwa ajili yako. Ukikamatwa wewe nimekamatwa na mimi. Nishaingia kwenye hili tatizo dadi. Cha msingi kuwa mtulivu, tuwaze, tupate jibu tufanye nini. Lakini sio uwivu unaofanya wewe. Utaharibu. Calm down bro. Okay. Sawa. Calm down. Kuwa mtulivu.
Dada.
Hebu amka kwanza. Eh? Sikiliza, hebu tu kwanza. Wewe ni nani?
Sema wewe ni nani?
Nitasema nilikuja nikakuta mlango uko wazi na kwa bahati mbaya nilivyoingia sikumkuta mtu. Kichwa kiliniuma sana, nikadondoka, alafu sielewi nini kilitokea.
Wangu pale kwa pale juu pale. Hapa juu pale. Sawa. Oa wewe. Hebu njoo hapa wewe. Sogea hapa Mai. Oa Mai, mbona unaleta mambo mengi sana kila siku mimi nakuchalazia, siku nimetuma mtoto pale. Kimya vipi? Mbona sikuelewi mtoto mzuri? Wapi nakwama Mai?
Wewe acha kuzunguka, niambie umenitia nini, nimechoka.
Mimi sasa nakwambia unakupenda kila siku natuma mtoto, mbona kimya?
Wewe kinda, mwelekezo huu kinda mwenzio, msinisumbue.
Jibu salamu mwanangu. Wewe tunabaka tu kama vile hapa.
Nyie vipi? Yaani mniachieni bwana.
Haya maigizo braza.
Nikajikuta nimedondoka, kwa hiyo sijui nini kinaendelea.
Unatuigizia?
Hapana,
Au maigizo. Huyu dada anajua kilichomleta hapa, anajua aliyomtuma. Dada, hebu kwanza. Dada, sikiliza we dada. Hatuna masiara na wewe kabisa hata kidogo. Tunahitaji kujua ni nani amekutuma kuja humu ndani. Kwa sababu umetusumbua sana toka asubuhi tunatembea.
naombeni mnisamehe, maana nilitaka tu kujistiri. Hata hivyo watu walikuwa wananikimbiza sio watu wazuri.
Ujistiri nini? Hapa ni kwenu wewe? Hapa ni kwenu?
Naomba unisamehe.
Dada,
Uko nao hao. Uko nao, si ndio?
sema ukweli, upo nao?
Hapana, mimi siko nao.
Nenda.
Twende wote. Twende wote. Amka twende wote. Bye.
Mai,
Unafahamiana na huyu dada?
huu mimi ni mdogo wangu. Yaani mtu mmekaa naye muda wote huu na nimekuja kuulizia muda si mrefu hapa kwamba kuna mwanafunzi hivi na hivi amepotea. Mnashindwa kuniambia nini sasa ndugu zangu?
Yaani kaka, kwa situation ambayo tulikuwa nayo, sidhani kama tungeweza kuongea chochote. Lakini nimejifunza kitu. Yaani haijalishi upo kwenye situation gani, ni vizuri kuongea uhalisia wako.
Kwa ziko hivi ndugu yangu.
Pengine tungeweza kuongea muda ule, tusingepata usumbufu wote ambao tumeupata leo.
Yaani huyu ana matatizo ya kudondoka. Yaani uwaga kichwa kikimuuma tu anapoteza kumbukumbu. Alafu mwisho wa siku sasa matatizo kama haya akichelewa kurudi shuleni, sisi ndo tunapata tabu kumtafuta, si nini mambo mengi. Sisi tunakaa jirani tu hapo mtaa sisi ni jirani. Kwa hiyo ungeniambia tu mapema kwamba yupo, tungemchukua tukaondoka naye ndugu yangu.
Blaza, ni kwa ile stress ilikuwa ni ngumu sana kukwambia ukweli blaza.
Yaani sidhani.
Sisi wenyewe tumehangaika kinoma yani. Yaani tumehangaika yani blaza. Kwanza yani kwanza yani tupe pole.
Uko sawa lakini?
Nipo sawa kaka.
Chukua hijabu yako tuondoke. Chukua tuondoke.
Asanteni jamani.
Shukrani jamani.
Haya, haina shida. Karibuni tena.
Fresh kaka, fresh. Poa mwanangu, poa.
Asanteni kaka zangu.
Ah, jamani.
Dadi. Dadi.
Dadi. Ah, nimekuita mara tatu mwanangu. Mimi basi. Oh, yani mimi basi mwanangu. Hii situation hii mwanangu hii sio bure. Hiki ni kipimo kaka. Wala nakwambia ni hii.
Unajua nini?
Yaani hii.
Unajua ili tukio ingekuwa ni mtu hivi katika kamera anarekodi angeuza. Ni kama movie.